Kwa majina naitwa Edgael Chifupa, ni mkuu wa idara ya masoko ya kampuni ya R.M Kyando. Kampuni yetu tuna miaka 7 sokoni sasa toka 2016 mpaka sasa 2023, tukiwa katika mikoa minne nchi hii kwa mpaka sasa, tukiwa na matawi matano. Tukiwa na branch mbili katika mkoa wa Mbeya kwa maana ya Chunya na mji mdogo wa Makongorosi, lakini tunayo branch Saza kwa maana ya mkoa wa Songwe, tunayo branch Shinyanga kwa maana ya Kahama, na hapa kwa mkoa wa Geita tuko pale Katoro. Katika maonyesho haya kwa kweli sisi ni mara ya kwanza kushiriki, lakini kwetu haya maonyesho ya sita teknolojia ya madini tumeona kwa kweli ni maonyesho makubwa, kwa sababu ukiachia maonyesho ya Sabasaba kwa nchi hii, maonyesho makubwa zaidi yanayofuatia ni haya hapa mkoani Geita katika viwanja hivi vya Bomba Mbili, ambapo tumepata muda wa kuonyesha bidhaa zetu kwa kipindi chote cha siku 10. Lakini tumetembelewa na wageni wengi, lakini tumetoa elimu nyingi sana juu ya shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo tunaamini kwa mpaka tunaondoka hapa wachimbaji wadogo na wale ambao wanatamani kuwa wachimbaji ambao walikuwa wanaogopa kuingia katika shughuli ya uchimbaji wakijua kwamba uchimbaji kupata tools zake ni gharama kubwa sana, lakini sisi tumewaletea teknolojia rahisi sana ambayo sasa naamini baada ya maonyesho haya watamiminika katika ofisi zetu katika matawi yote nchi nzima ili waweze kujipatia bidhaa zetu na waende wakachimbe kisasa, ili tuendane na kauli mbiu ya mwaka huu ya kwamba utumiaji wa teknolojia kwa wachimbaji wadogo uongeze tija hasa katika shughuli zao. Tunaamini zitabadilisha maisha yao, zitabadilisha maisha ya jamii na Tanzania kwa ujumla wake. Ukichagua kufanya kazi na sisi, unakuwa umechagua kufanya kazi na tuseme one stop center kwa maana ya shughuli zote za mining. Sisi kwetu ukifanya kazi na sisi kwanza utajipatia hii teknolojia inayosema vifaa, lakini pili sisi ni wauzaji wakubwa sana wa kemikali za uchinjuaji. Kwa hiyo utazipata pia kwetu. Lakini tatu, kwetu sisi ukija utapima sampuli, tunao maabara ya kisasa kabisa ya upimaji wa sampuli. Vifaa vyetu sisi kwanza tutakupa warranty. Mashine zetu zote sisi zina warranty. Sio hizi kampuni za kijanja kijanja, kampuni za mfukoni, hapana. Sisi tuna maeneo kabisa specific kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo sio kwamba tukikuuzia leo kesho utukuti. Ndio maana tunaingia sokoni with confidence kwamba tunauza kitu ambacho tunakiamini. Ndio maana tunakupa warranty kati ya miezi 3 mpaka mmoja kutegemea na machinery. Si ndio bwana? Lakini pili, sisi tunayo timu kubwa sana ya masoko ambao vijana wako well trained, wanatoa elimu kwa wachimbaji, lakini wanafanya tena na after sale service, wanaendelea kuzifuatilia mashine huko ambazo wamezipeleka polisi zinaendeleaje na nini kinapatikana. Lakini tatu, sisi tunazo parts za mashine zetu, wengine hawana, anakuuzia tu hapo inakufa anakutelekezea. Sisi kila unachokiona hapa, ukija ofisini kwetu unapata parts zake. Kwa maana ikiharibika unanunua, unafunga, mashine inaendelea. Kwa hiyo ukichagua kufanya kazi na sisi kwa kweli utapata hayo mambo matatu, lakini pia kubwa zaidi sisi tunafanya free delivery mpaka site kwa mteja. Ukinunua mashine zetu pamoja na elimu na vitu vya namna hiyo, lakini pia utafanyiwa free delivery mpaka site. Naam.
Umezungumzia uwepo wa maabara, labda ubora wa maabara ukoje?
Ndio. Maabara zote ambazo unaona zinafanya kazi nchi maana yake zina ithibati kutoka mamlaka husika. Kwa hiyo sisi tuna ithibati kutoka mamlaka husika zinazosimamia uendeshaji wa hizi maabara. Ni maabara yenye kiwango cha hali ya juu kabisa. Ukifika mkoa wa Mbeya kwa kweli kila mtu atakwambia juu ya shughuli tunazozifanya pale na umakini uliopo, standards tulizonazo, kwa kweli tunajivunia. Pamoja na hizo ofisi kuwa nne, lakini tunahudumia nchi nzima. Hapa nilipo tunafanya mauzo mikoa ya kusini kwa maana ya Ruvuma, kuna wanachimba dhahabu. Tunafanya delivery maeneo kama ya Lindi, maeneo ya Ruangwa tunafanya delivery maeneo ya Nyamongo kwa maana ya Musoma, tunafanya maeneo nchi jirani zinazozunguka zote. Tunauza Rwanda, tunauza Uganda, tunauza Zambia kwa upande wa kule kusini, tunauza Congo DR, tunauza maeneo yote Kenya. Kwa hiyo tuna ukiachia hii ni mipango ya muda mfupi sasa. Mipango ya muda mrefu ni kwamba angalau tufikie kila maeneo. Unaona ukiangalia trend karibia kila mwaka sisi tumekuwa tukifungua tawi jipya. Kwa miaka minne mitatu mfululizo tumekuwa kila mwaka tunafungua tawi jipya. Kwa hiyo ni matazamio yetu kwamba mwakani Mungu akijalia, kwa sababu mwaka huu tumefungua tawi jipya la mji mdogo Makongorosi. Mwakani Mungu akijalia, move yetu hasa kwanza twende Musoma. Tukifika Musoma tukishafungua, tukitoka hapo tutaenda kusini kwa maana ya Lindi, then tunamalizia mikoa ya Ruvuma na Mtwara. Lakini mipango ni kwenda nje. Lengo sisi kwa kweli tunafanya mapinduzi, utaona hapa katika maonyesho haya. Watu wanaonyesha mavitu makubwa ya bilioni 1, milioni 800, milioni 500. Mchimbaji mdogo wapi na wapi anaweza? Sisi mashine zetu bei rahisi kabisa. Kompresa hiyo hiyo ambayo GGM na Nano wanatumia mabilioni kununua, lakini sasa kwa teknolojia ya mchimbaji mdogo, sisi kwa milioni 8.5 tu wanapata mashine hapa. Kompresa hiyo hiyo.
Makrasha sijui maball mill manini yale ambayo mtu unafunga seti kwa dola labda dola milioni 1, dola milioni 2, lakini sisi seti nzima hiyo utaipata, unakuta crusher labda ya milioni 4.5, milioni 8, tunayo nyingine ya milioni 16. Utakuta winch ya milioni 10, milioni 5, milioni 3. Utakuta diesel engine za 1.5 million, alternator za 1.5, 1.2. Kwa hiyo unakuta kwa kweli ni vitu ambavyo kila mchimbaji mdogo anajitahidi kwa kweli anaweza akamudu. Kwa Geita tunao branch. Tunao branch sasa ina miaka 2 na inafanya vizuri sana. Iko Katoro, kama una barabara ya Mwanza Bukoba, Mwanza Chato, iko barabarani kabisa maeneo ya njia panda Inyala pale. Tuna ofisi kubwa nzuri ambayo mashine zote hizi nazo kuambia pale zinapatikana. Tunahudumia vizuri sana. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6. Mama Samia katika kipindi chake toka ingie madarakani, tunaona revolution kubwa sana Afrika katika sekta ya madini. Tunaona mheshimiwa waziri wetu Mavunde anafanya kazi kubwa na kwanza ameanzisha vision yake ya 2030 ambayo yeye anaamini katika kipindi cha kutoka sasa mpaka 2030 madini yatakuwa ni utajiri, madini yatakuwa ni maisha ya watu. Kwa kisha kitu kikishakuwa ni maisha ya watu, maana yake ni serikali imetoa jicho kubwa, si ndio? Kwa hiyo tunaona wanasaidia mikopo kwa wachimbaji wadogo, wanasaidia mikopo kwa vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana kupitia halmashauri. Halmashauri zote nchi nzima zina pesa. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwa wakurugenzi wa halmashauri na mamlaka ya serikali za mitaa kwenye maeneo ambayo machimbo yanapatikana, waitumie fursa ya R.M Kyando kuwepo. Wafanye kazi na sisi. Tuna mashine za bei ndogo kabisa, za bei nafuu. Tusapoti vikundi vya vijana, tusapoti vikundi vya kina mama. Tuendane na kauli ya rais na spidi ya rais. Rais anataka watu tuwakwamue kwenye umaskini. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote aidha kwenye mamlaka ya serikali za mitaa au wapi ambao watakwamisha jitihada hizo za Mheshimiwa Rais. Wote tuwe tuna move moja na mheshimiwa na hii vision ya Mheshimiwa Waziri wetu wa madini ya Vision 2030. Tusimwangushe. Watu wachimbe kisasa, lakini kuchimba ile kwa kutumia zana duni kwa kweli hatutaweza kujikwamua kufikia vision ambayo anaitaka Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya R.M Kyando, kwa kweli kampuni yetu kama ninavyosema ilianza 2016 tu ikiwa na staff wawili watatu, lakini leo hii ninavyokuzungumzia tuna staff zaidi ya 30. Imetoa ajira nyingi sana kwa watu rasmi na zisizo rasmi. Unajua mambo ya ajira kuna rasmi na zisizo rasmi, lakini tuna watu zaidi ya 30 tayari wameajiriwa, ikiwemo madereva, ikiwemo wafanyakazi wa idara za masoko, idara za fedha, maabara na maeneo mengine ya namna hiyo. Lakini bado tunatoa tena, ukiachia hizo ajira za moja kwa moja, bado kuna zile ajira watu watashusha mashine, watu watafunga, wataassemble mashine hizi, watu watafanya nini, kwa sababu kwa hiyo kwa kweli imetoa mwitikio mkubwa, imetoa ajira nyingi. Lakini hata hizi machinery hizi kwenye maeneo ya site huko maporini, mtu ananunua compressor, anahitaji awe na operator, anahitaji na nini, anatoa ajira. Kwa hiyo unakuta na sisi tuna mchango wetu kabisa kwenye hizi ajira ambazo serikali iliahidi kwenye ilani zake na nini, na sisi tuna mchango wetu mkubwa tu, tunaendelea kutoa ajira kwa wananchi. Fursa kwa kweli ni pana na soko ni kubwa, na soko ni kubwa. R.M Kyando hatuwezi tukafanya kila kitu. Kwa hiyo na sisi kama unavyosema, sisi ndio mzao wa kwanza, mtu mweusi wa kwanza kuleta mitambo hii na machinery hizi. Kwa tunatoa tu wito kwa mtu mwingine yote ambaye anaona kwamba anaweza akafanya akacompete. Wapo tayari watu wako sokoni, lakini hivi vitu kama unaofahamu, hii ni biashara, kwa hiyo lazima uuze vitu vyenye ubora, vitu ni standard, watu muwe wakali kusimamia hizo standards na nini. Kwa hiyo kuepusha hizi janja janja na nini sokoni, kwa hiyo kila mtu anaweza akaingia na maslahi yake, lakini sisi dhamira yetu na dhamira ya mkurugenzi ni kuona kwamba anawasaidia wachimbaji. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaendelea kulisimamia hilo na kila kitu kitaenda sawa. Namba yetu hotline ambayo hii ni ya HQ, ukipiga pale unaunganishwa tawi lolote ni 0717 56 61 62. Hii simu ni iko muda wote wa kazi, unatupata. Kwa hiyo utauliza huduma yetu yoyote, utauliza bidhaa yetu yoyote, na atakuunganisha na branch yoyote, kama ni sehemu yoyote atafanya delivery. 0717 56 61 62. Hii ndio hotline.